Imekuwa ni siku mbaya sana kwa mchekeshaji Eliud Samuel baada ya wezi kuvamia nyumbani kwake na kuchukua taa za gari pamoja na kubeba nguo na viatu vilivyokuwa ndani ya gari. Unaona? Sasa Eliud ameshare story hiyo kwa uchungu kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha gari lake ambapo wezi wamevamia na kutoa taa, kutoa St. Millers na baadhi ya vitu ambavyo kwa wao waliona vinaweza vikawasogeza hapa na pale. Lakini so hivyo tu, anasema kwamba jana usiku alirudi saa 7, lakini guess what, anaamka leo anakuta gari yake imeporwa fulani hivi, alafu kulikuwa kuna begi mle, kuna nguo za kazi pamoja na suti yake ambayo inafahamika sana, suti yake ya njano pia imechukuliwa. Mimi sitakuwa na maneno mengi, sitakutia maneno mengi, nataka nikuachie video ambayo Eliud Samuel mwenyewe ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelezea machungu yake baada ya kuibiwa na wezi hao. Anasema kwamba mkisema tuchome wezi mnakataa, haya mtu akikufanyia hivi unafanyaje? Sasa mimi naomba nikuachie hii video ushuhudie mwenyewe kwa kile ambacho kimemtokea Eliud Samuel, lakini usisahau hii CFM Tanzania, kazi yangu ni kusanua na kukujuza kwa kile ambacho kinaendelea ndani na nje ya nchi. Kaa kwa mkao, kaa hapo uendelee kuenjoy.
Haya jamani, sawa. Shetani wakati mwingine tena ametutumia watu waturudishe nyuma. Ona, naamka asubuhi na nimerudi jana usiku, yani saa 7, saa 8. Gari imefanywa hivi kweli? Kweli hivi. Yani acha hivi. Asa kama mnaona, yani dawa ya kutustopisha ni kuwa mtutoe uhai. Sasa mkiwa mnaiba hivi vidude, alafu ndo Madia kwa sema watu wasiue waizi. Haya. Ni wazazi wa watu, ni walezi. Haya walezi hao sasa wa watu hivi. Hivi wameiba humu kila kitu, wameacha tu script, maskini ya Mungu. Afu kilicho niuma, wamebeba suti yangu ya njano. Yani wamebeba begi zima la nguo, viatu nilikuwa nimeweka humu maskini. Jana nimerudi. Ona, wameiba kila kitu, wameacha tu hii mabegi yote ya nguo, maskini ya Mungu. Ni tena mimi unajua sishushagi vitu, nguo hizi, hii suruali wameacha hii tu, wamebeba suti yangu ile ya njano. Sasa unaiba suti ile ya njano inafahamika na kila mtu. Ona mmefanya hivi, au sio? Sawa. Basi acheni vikawasaidie hivyo vitu. Hivi kweli sasa. Ndio yani hivi. Hivi maskini ya Mungu hivi. Tujitutumue tuseme tunani kidogo na sisi tukae tutembee kama nyinyi. Haya. Kesho na kesho kutwa. Ona maskini. Huku ndo ona yani kweli hivi. Hivi. Hivi kweli hivi. Sasa wameiba hizi ndo koili wanaita. Hivi. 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 Sawa, wameacha na huu mto wao. Ona. Hivi. Hivi. Sawa bwana. Haya. Sawa. Nashukuru. Asanteni sana mimi. Mungu awabariki, awaongeze kazi za mikono yenu zibarikiwe vijana wenzetu. Basi ndio njia mlioichagua nyinyi. Sasa unakuja kuiba vitu ambavyo hivi wameiba wallet, mmebeba vitambulisho. Kwa tusisafiri tena. Sio? Mmeiba vitambulisho, mmebeba bima ya afya, kadi za benki, za nini sasa wewe? Sawa. Za nini? Unaenda kutupa, unapoteza. Yaani hayo ni maisha ya watu hayo. Yaani sisi wengine tunaishi ndio vitu tunavyovitegemea. Mmebeba nguo zangu za kazi, mmebeba maiki, mmeiba. Da! Ila kweli dunia hii. Ndio maana tunasemaga yani shetani anahangaika. Haya sawa. Mkumbukage mkiuza sasa mtume hela na nyumbani Mbeya kule muwatumie na wazee wangu kwamba tumeuza sasa muwatumie, muwahudumie nyie. Sisi sasa tuanze kuhangaika tena na gari. Life is so complicated.